Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Kwa majina naitwa Rahma binti Ali, natokea Mbeya Mbalizi, mtaa wa Shigamba.
Ngoja kwanza, tuna matatizo kidogo. Ngoja kwanza, ngoja.
Kabla ya kufika Mbeya nilikuwa naishi mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Nilikuwa naishi na wazazi wangu. Basi Allah alinijalia mtihani, nilipata upofu nikiwa na umri wa miaka 15 mpaka hapa nilipofika na miaka 22. Na bibi yangu ambaye niko naye hapa aliwasiliana na wazazi kwamba wanifuate, wanilete Mbeya kwa sababu ya matatizo yangu haya. Kabla ya hapo nilipitia hospitali mbalimbali ya chini hadi ngazi za juu, wakaniambia ni presha ya macho. Mara ya mwisho nilienda Dodoma, wakaniambia pia haiwezekani, wewe rudi tu nyumbani. Basi nikarudi nyumbani, nikaona sina cha kufanya, sina mwelekeo, nikabidi nijikite katika swala zima la kusoma Qur'ani. Na wazazi wangu hawakuniacha nyuma, walinipeleka madrasa kama bibi yangu hivi. Nilivyokuja huku Mbeya, alinitafutia mwalimu, akawa anakuja nyumbani kunifundisha. Mpaka hapo namshukuru Allah nilipofikia, alhamdulillah. Na leo nilikuwepo katika mashindano na nimeshinda, nimekuwa mshindi wa kwanza, namshukuru Allah na nafurahi sana kuwa mshindi wa kwanza. Pia wananitazama, wananisikiliza, wasikate tamaa kwa madhaifu waliokuwa nayo, wajitahidi kusoma na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatomuacha nyuma. Na shughuli ninayoifanya ni kusoma tu hiyo Qur'ani. Soma, ninamsikiliza mwalimu, alafu mimi namfuatisha. Baada ya ulimi wangu kukaa vizuri kwenye herufi, basi nachukua simu, mwalimu anaitepu sauti yake au anachukua sauti za wasomaji mbalimbali kwenye simu ananiwekea kwenye memory card, mimi ninakuwa naihifadhi kutokana na yeye alivyonifundisha, nakuwa nahifadhi aya moja moja mpaka itakavyokaa kichwani, naendelea na aya nyingine. Kwa siku ananifundisha kutoa lizima, yani peji moja. Allah, naendelea vizuri kwa kweli na najitahidi, na mwalimu wangu hajakata tamaa, anazidi kunifundisha. Juzu ya pili nimemaliza, niko ya tatu, nimepita, ya nne, sasa hivi naendelea ya saba.
Iko ya saba sasa hivi.
Mimi kama nilitamani kujiendesha kiuchumi, biashara, lakini kwa hii hali yangu nashindwa. Yaani sitamani kila kitu niwe na bibi, sina kitu fulani, baba sina kitu fulani, sipendi hivyo, ila napenda kujitegemea mimi kama mimi, japo nipo katika hali hii. Natamani niwe na kitu cha kufanya, hata kama sio mimi nitakisimamia, au nipate mtu mwaminifu atakayesimamia hicho kitu, labda biashara yoyote hivyo, lakini hiyo ni cha kwangu ambayo najiingizia kipato mwenyewe. Sina kitu kama mwanamke na mahitaji mengi, sio kila kitu niwaambie wazazi hivyo. Ujumbe wangu kwanza kwa Samia Suluhu Hassan, kwanza nampongeza kwa juhudi zake, upambanaji wake, hakukata tamaa wala hakurudi nyuma, japo ni mwanamke, alionyesha juhudi zote, hata nyie nadhani mnaziona. Nawaambia aendelee, na mimi namuomba asituache sisi wanawake, atusaidie, hususan pia sisi walemavu tunashindwa kujikimu katika mahitaji, na yeye ni mwanamke yuko madarakani, atuangalie na atusapoti. Na Mungu ambariki, ampe umri mrefu na ampe Moyo wenye subira, asikate tamaa katika majukumu yake. Cha kwanza nitafurahi sana, nitamshukuru Allah, alafu nitampongeza kwa juhudi zake, alafu nitamwambia atusapoti sisi kama walemavu na wanawake hapa Tanzania, atushike mkono, atuunge mkono, asirudi nyuma, atusapoti sana. Hapo kwa sasa hivi nimekubali hii hali, tangu nilivyoipata nimeikubali na ninajisikia vizuri kwa sababu naishi na wazazi wangu hapa, kina bibi, mjomba, shangazi. Kwa sasa ndo naishi nao hapa Mbeya. Hawajawahi kuninyanyasa kwa chochote, kwa lolote, na wamenifundisha vitu mbalimbali, stadi mbalimbali, kupika na kufua, naosha vyombo, na deki, na enjoy. Ila tu swala nalolihitaji ni elimu, nijiendeleze katika elimu kwa sababu stadi zingine za maisha hizi naweza kufanya.
Kwa kweli nilimhurumia mama mtu jinsi alikuwa anahangaika naye, na mimi niko mbali. Ikabidi nimwagize aje amlete nimsaidie. Ndio akamleta, ni mwaka juzi mwezi wa 9 kama sikosei. Ndio nikaambia rudia wale watoto wadogo kwa sababu wako shuleni, wewe niachie. Na kweli akarudi na mpaka leo hajaja huko. Sasa ndio naishi naye mimi pamoja na mtoto wangu wa kiume, ndio mjomba mtu. Ndio tuko mtaa wa Mbalizi, sehemu ya Shigamba.
Labda umewahi kutana na changamoto yoyote katika kumlea?
Hapana, hapana, ila homa aliyokuja nayo tumepigania mpaka ikaisha,
Hapana. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
na tumbo tena kali, ila nimefanya jitihada juu chini mpaka imemalizika, na akabaki mwili wake vizuri, na mpaka sasa hivi yuko vizuri, na nikamtafutia mwalimu ndo akaanza kusoma.
Labda kwenye upande wa matibabu ya macho mmefanya jitihada gani?
Tumefanya jitihada kwa walimu, tumeita hata walimu mpaka sijui Wasai huko, japokuwa hata kijiji vingine sivijui, lakini kuja kumsomea, kumhangaikia, pengine Mungu anaweza kusaidia. Lakini mpaka sasa hivi yuko pale pale. Mambo mbalimbali tumefanya
Kwenye upande wa matibabu labda ya hospitali,
ya hospitali tangu hapo tumefanya,
mmeenda hospitali ipi na ipi?
ya hapa hatujaenda, ni walimu tu nilikuwa natumia. Ya Mbeya hii
Nataka kujua hospitali mlizokwenda Tanzania hii, mmeenda hospitali ipi na ipi?
tumeenda hospitali ya, tulianzia chini Babati ya Mlare naitwa, nakuja mkoani, tukaja Arusha, tukaja Dareda, tukaja hospitali ya KCMC, ya mwisho ni Dodoma. Hospitali
Kote huko mnakopita wanawaambia nini?
wanasema ni hospitali ya KCMC imesema ni pressure. Hospitali ya Dodoma ndio walisema haifai, haiwezekani, mrudisheni tu nyumbani. Ndio tulipomrudisha nyumbani, ndio tukaanza na walimu kumsomea, kumuombea kila aina, kila jiada kumuombea.
Tangu mmezunguka kwenye mahospitali, mmetafuta walimu kwa ajili ya kumsomea, labda kuna mabadiliko yoyote ambayo mmeiona?
Hamna, hamna, yuko pale pale.
Mmejaribu kufanya hata jitihada labda ya kutafuta msaada, mkaenda kwenye hospitali kubwa zaidi,
Bado hatujaenda hospitali kubwa zaidi. Hospitali ni hizo tu tulizoenda,
labda mna mpango gani kwenye jambo hilo?
na bado tunataka utafiti tumpeleke popote pale kunapowezekana.
Sasa kwa sasa nini labda kinawazuia?
Uchumi mbaya, uwezo wangu ni mdogo.
Basi iambie serikali, kwa sababu nafikiri serikali inawaangalia kwa jicho la kipekee watu wenye uhitaji maalum kama mjukuu wako. Labda kwa nafasi hii uiambie serikali, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio nashukuru akinipa msaada huo, nafikiri nitaendelea kutafuta utafiti zaidi ya huo mpaka apatikane usahihi wake.
Labda kwa wadau wale ambao watahitaji kuwasaidia wanaweza kuwapata kwa njia gani?
Kwa simu.
Okay. Unaijua namba yako?
Namba yangu naijua 55. Nasema juhudi yake aendelee, asirudi nyuma, na huyo mwalimu asikate tamaa, amuendeleze hivyo hivyo mpaka tuone mwisho wake.
Labda nyinyi mlisukumwa na nini mpaka mkaamua kuja kushiriki mashindano haya?
Tulipata taarifa tu na mwalimu ndo alipata taarifa hiyo, ndio akaja akaniambia mimi, nikamwambia niko tayari kumsindikiza, siwezi kumwachia peke yake kwa hali aliyokuwa nayo.
Ulikuwa unahisi kwamba atashinda?
Hiyo yote ni ya Mungu, mipango yake. Ila alivyofaulu nimeshukuru, ameshinda.
Unamwambiaje wewe?
Namwambia asante sana, aendelee na kisomo hicho, asirudi nyuma. Nampa Mungu ampe wepesi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare to channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X at Angel TV Online. Forever remember that Angel TV, we are one, we Africa, we made it. We are the first and the best. Thank you for watching our channel.